Yanga haina tena mtu itakayomuhofia kwenye CAF Champions League. Na nikasema kwa sababu tu kule Al Ahly hayupo, tunakwenda kule tukitafuta namna gani ya kudominate Afrika pia next season. Timu tuliyoijenga ni timu ambayo haimuhofii timu yoyote huko tunapokwenda kwenye Champions League. Ratiba inapangwa Alhamis, hatua ya awali. Sio kama mmesikia. Alhamis hatua ya awali inapangwa. Sisi tuko radhi kucheza na timu yoyote kwa wakati huu, ije mbele kuanzia kwenye hatua hiyo ya awali. Malengo yetu ni kufanya vizuri zaidi kwenye CAF Champions League next season. Ndio maana usajili huu Ghalib Said Mohamed ni kama alifungua hivi kabati lake lenye hela, akawa anamwaga mahela, huyu nani mpe, huyu nani mpe. Lengo ni kuhakikisha furaha. Unajua jana ameongea kitu pale rais wa timu, sio kama mlizingatia. Mwaka jana Yanga tunaiangalia Yanga yetu tunaionea huruma. Yaani wewe mshabiki wa Yanga unaiangalia Yanga yako unaionea huruma. Unaomba Mungu eti mpira tu uishe, timu yako ikapumzike. Timu imechoka, watu wamepambana sana. Unaionea huruma timu yako, yani Yanga yangu tu mechi ishe ikapumzike. Sasa ile hali haitukuta wana Yanga peke yetu, mpaka bosi wetu GSM ilimkuta. Kwa akasema msimu huu atatumia fedha kadri inavyowezekana kutumiwa fedha, ajenge timu ambayo mwamuzi akinyoosha dakika za nyongeza 5 tunamlaumu kaongeza chache. Tunataka dakika ziwe nyingi Yanga kila muda mtu, yani kicheza leo kesho tena utamani kuiona Yanga, kesho kutwa tena, yani kama ni series hivi ya Korea inaisha hii, kesho unakuwa excited kusubiri nyingine. Ndio Yanga ambayo tumetengeneza. Kwa timu ya wanawake, jana ametoa ahadi yake pale president wa Yanga, na amekiri kwamba uwekezaji umekuwa mdogo kwenye timu ya wanawake, na hiyo ndio sababu pekee inayofanya tumeshindwa kudominate mpira wa wanawake. Na akasema tayari uongozi mpya unakuja kumsaidia, watakuwa na kikao chao cha kwanza cha kupanga mipango na kugawana majukumu. Tunaamini msimu ujao tunakwenda kuonge. Ni nguvu kidogo tu ndugu yangu, nguvu kidogo tu. Sisi tunatawala mpira kwa sehemu. Sababu sasa hivi ukiangalia tumetawala kwenye upande wa senior team. Tukahamishia nguvu kwenye program za vijana. Unaanza kufeel sasa hivi Yanga dominance yake kwenye mpira wa vijana. Tuna kombe la under 13, tumechukua under 17, under 20 tumefungwa finali na Azam. Yaani hiyo under 20 iliyopoteza kombe tumefungwa finali for the first time. Tulikuwa tunaishaga hatua ya makundi tu miaka yote. Season hii tumefungwa finali na Azam. Maana yake kuna progress kubwa kwenye soka la vijana. Kwa hiyo tukimaliza senior team vijana, tunaingia kwa kina mama sasa. Tutadominate huu mpira katika nyanja zote kuhakikisha brand ya Young Africans inakuwa juu na inakuwa namba 1.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.